Okay, Makaki TV, the home for any updates. Na leo tutaendelea na hii fursa ya GWEC. Sasa kwa hii video nitaenda kuelekeza hatua moja baada ya hatua nyingine, tukianza kwenye hatua ya kujisajili. So namna kuweza kujisajili, click maneno ambayo yanaelezea video hapo chini, utapata link na maelekezo yote namna kuweza kujisajili. Nadhani umenipata hapo. So ukiklik hiyo link itakupeleka kwenye page hii. Kwenye page hapa kama inaonekana hapo, itaload inaenda kuja kwenye page. So kitu ambacho kinatakiwa kuweza kufanya, kipengele cha kwanza, andika nambari ya simu ya mtumiaji. Utaandika namba yako ya simu ambayo unatumia. Mfano mimi naandika 0714643171. Okay, kwa hiyo ndo namba yangu. Andika tu kama ilivyo 0706. Okay, hatua pili, andika neno siri. Neno siri ni neno, ni password, tunasema password. Hakikisha unaikumbuka. Unaona, hakikisha unakumbuka, lakini pia hiyo siri yako. Kwa sababu ndio wakati unapokuwa unataka kuweza kulogin kwenye account yako kuweza kutoa pesa, lazima ukumbuke password, lazima ukumbuke namba yako ya simu ambayo unatumia kuweza kujisajili. Kwa ni muhimu sana kwa issue ya password. Tuweke tu simple. 1 1 1 1 1 zipo 5, si ndio? Tuweke hizo 6. Utarudia hiyo password kama ilivyo. 1 1 1 1 1 1 6. Kwa ni password yako hapo, utaandika hiyo password hapo chini, utarudia password kama ilivyo, kama ilivyoandika hapa juu. Baada hapo msimbo wako wa mwaliko hapo utaacha kama ilivyo, usipaguse pale kama palivyo hapo. Okay, baada hapo utabinya sajili. Hapa ile neno jeusi hapa sajili. Unaona imeshafanikiwa. Ikishakwambia imefanikiwa maana yake ushajisajili tayari. Hatua inayofuata sasa itakupeleka kwenye page ya kuweza kulogin kwenye account. Hapo utaandika namba yako ya simu ambayo umejisajilia. Namba yetu ilikuwa 0714643171. Utaandika hapa. Sasa nimepata hapa. Na neno siri ilikuwa 1 1 1 1 1 1. Utaingia. Ukishaingia then itakupeleka moja kwa moja kwenye account yako na haya maelekezo hapa, baadhi ya vitu nadhani nishaelekeza kwenye video iliyopita. So namna ya kuweza kutengeneza pesa kuna njia nyingi nishaelezea. Njia ya kwanza, ukishajiunga unapata shilingi 2000, hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, ukimwalika rafiki kutumia link yako ajisajili, unakuwa unapata shilingi 200 200 kwa watu 10 na kuendelea. Kwa kila mtu unapata shilingi 200. Haijalishi amewekeza au hajawekeza, utakuwa unapata shilingi 200. Hatua tatu, kwa kualika rafiki na huyo mtu akawekeza, utakuwa unapata mpaka asilimia 26, ambao level ya kwanza ni asilimia 23, level ya pili asilimia 2 na level ya tatu ni asilimia 1. Nimepata hapo. Lakini kipengele muhimu sana kuliko vyote ni kipengele cha kuweza kuwekeza, na hapo ndo kuna ambapo watu wengi tunatengeneza pesa kupitia kwenye kuwekeza. So kuna package kama 9. Tutaweza kuelezea baadhi ya package kama inapita kwenye screen hapo, hizo package zote 9, na unakuwa unatengeneza pesa kila siku, kila saa, na package au mpango kazi ni wa siku 360, siku 360. Okay. Sasa tuanze na kipengele kipi hapa? Tuanze na kipengele kimoja tuanze na kipengele hapa chini hapa. Nyumbani, nyumbani nini? Nyumbani ni page ya front page. Kipengele cha mbele kinaenda nyumbani. Okay, kipengele cha pili tubenye kwenye mapato hapa, mapato. Mapato sasa hapa itakuwa inakuonyesha mapato yako ambayo umeyatengeneza kwenye hii account. Kama inavyoonekana hapo, kwa kuwekeza, kwa kuinvite watu, kwa vitu vingi. Kwa ni mapato yako yote yatakuwa yanaonekana hapo. Nadhani unaona mfano kibinya hapa kwenye mpango wa kwanza, wawekezaji, limit watu watano, income, cost, vitu kama hizo hapo na cancel. Okay, kwa hiyo ni mapato ambayo unakuwa umeyatengeneza kwenye platform. Okay, kiachana hapo kuna kitu kimeandikwa team. Team ni nini? Team ni watu ambao wamejiunga kupitia link yako. Link yako unaipata wapi? Hapa juu kabisa hapa. Na kile kiungo hiki. Kwa hiyo ukitaka kuweza kumwalika rafiki, utakuja hapa kwenye team, then hapa juu kuna copy, utacopy hapa. Ukisha copy then utaenda kumtumia rafiki yako ambaye anataka kujiunga kwenye part, kwenye fursa. Okay. Hiyo ni kipengele cha team. Na hapa kwenye team unatengeneza pesa katika level tatu. Level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu. Level ya kwanza sema asilimia 23 ya hicho ambacho mtu ataenda kuinvest. Yani kivipi? Yule mtu ambaye ataenda kumwalika kwa wakati wa kwanza akaenda kuwekeza, utakuwa unapata asilimia 23. Level ya pili, uliyemwalika akaenda kumwalika rafiki mwingine, wewe utapata asilimia 2. Na level ya tatu, yule mtu wa tatu akaenda kuinvest, utapata asilimia ngapi? Asilimia 1 kwenye team. Sasa umepata hapo, utaenda namna kuweza ku receive money, ku receive pesa ambayo umemwalika rafiki, utaenda kwenye task center. Kumwalika rafiki naye aka invest, then ili kuweza kupokea pesa utakuwa unabinya kamilisha, kamilisha. Unaona? Unakuwa unabinya kamilisha. Zile amount ambayo utakuwa umemwalika mtu kwa kila level. Utabinya kamilisha, then utaenda kwenye account balance. Okay, sasa tuendelee. Sasa namna ya kuweza ku deposit, namna ya kuweza ku deposit. Okay, utaenda kwenye recharge hapa, kipengele recharge. Hapo utaenda kwenye recharge. Ukiingia kwenye recharge hapa, utaangalia package ambayo utakuweza kuinvest. Kama ni package ya kwanza ambayo ni 20,000, ambapo wameweka 18,000 kwa sababu kuna 2,000 ambayo unakuwa umepewa kama bonus. Kwa unalipia shilingi 18,000. Okay, kuna package 50,000, kuna package 100,000, 300,000, 600,000, 1,000,000, 2,000,000, 4,000,000 na 6,000,000. Kwa unachagua package ambayo unaitaka wewe. Kama inaonekana hapo. Baada hapo utaenda kwenye charge upya, charge upya sasa. Okay. Utachagua mtandao wako ambao unataka kuweza kutumia kuweza kulipia, kama ni Airtel Money, kama ni Vodacom, kama ni Tigo Pesa, kama ni TTL, TTCL ya TTCL pesa. Baada hapo unaingia kwenye charge upya sasa.
Kipengele cha juu pia sasa, then itaload, utapewa zile hatua baadhi za kuweza kuzifuata. Mfano kama hapo sema enter your actual payment Momo to complete the payment ya milioni 6. Kwa hapo utaandika namba yako ya simu. Tumeelewana hapo. Okay, mfano namba yetu ilikuwa 07 07 14643171. Utabinya submit hapo, then ukishabinya submit itakupatia namba ya simu ambayo utatumia kwa ajili ya kulipa, na hizi amount zinakuwa zina expire time ndani ya dakika ngapi? Ndani ya dakika 13, ndani ya dakika 13. Kuhakikisha unafanyia process ndani ya dakika 13. Nadhani tumeelewana hapo. Okay, kwa kuna namba ya simu hapo, mobile money Vodacom account number hii hapo na name hapo. Kwa utatuma pesa kwenye namba ya Vodacom hii hapa na jina inaonekana hapo. Baada ya kutuma then utabinya kwenye get result hapa. Get result. Lakini kitu cha kuzingatia, hakikisha namba ambayo unatumia kulipia iwe ndio namba ambayo unatumia kujisajilia. Namba ambayo unatumia ambayo unaenda kulipia hii kwa hii namba ya Vodacom iwe ndio namba ambayo umejisajilia kwenye platform. Baada hapo get result. Ukishalipia tu utakuja kwenye page pia kwenye deposit, then utaangalia utabinya hapa get result, get result. Baada hapo mambo itakuwa yanakuwa kama payment imekuwa received, then itakwambia payment received. Kwa hiyo ipo mfumo kama wako kwa jinsi ya kuweza ku deposit, jinsi ya kuweza ku deposit. Kwa hakikisha unafanya ndani ya dakika 13, dakika 13. Okay, tuendelee sasa. Kitu kingine jinsi ya kuweza kutoa pesa, utabinya kwenye ondoa hapo, hapo uondoaji hapo. Ukishabinya kwenye uondoaji hapa, hakikisha umeverify information zako vizuri hapa. Utabinya hapa, utaandika jina la benki, majina yako, pengine inaitwa Mazuzi, utaandika majina yako Mazuzi Makazi, Mazuzi Makazi, then utaandika namba yako ya simu ambayo umetumia kujisajilia pia, utaandika 07 14 14 64 31 71, utaandika hapo. Account ni mtandao gani? Kama ni Vodacom utaacha kama Vodacom, kama ni Tigo, kama ni nini utachagua hapo. Mambo na fresh Vodacom hapo. Baada hapo uta hifadhi kama una submit au una confirm. Kisha confirm sasa unaweza kaendelea na kuweza kutoa pesa. Kuandika hapo utaandika kiasi ambacho unataka kuweza kutoa, pengine shilingi 20,000. Utatoa kama kawaida. Okay, nitaelezea hii video vizuri jinsi ya kuweza kutoa mwishoni hapo.
Okay, sasa namna ya kuweza kutoa, unaweza kaenda hapa kwenye uondoaji hapa, au unaweza kwa hapa chini kwenye kipengele kimeandikwa yangu hapo, then utaenda kwenye uondoaji kipengele cha pili cha hapa juu. Baada hapo utaandika kiasi, mfano hapa nataka tutoe shilingi 15,000, utaandika shilingi 15,000 ya. Okay, sasa kama utakuwa hujakamilisha taarifa zako kuweza kusubmit taarifa zako na confirm, ukibinya uondoaji hapo itakupeleka sehemu ya kuweza kujaza taarifa zako, mfano namba yako ya simu sahihi, pia na majina yako mawili sahihi. Baada hapo uta verify, utakamilisha. Ukishakamilisha then utakuja kwenye page hapa, utajaza amount ambayo unataka kuweza kutoa, then utabinya withdraw cash. Ukibinya withdraw cash itakupatia kwamba makato ni 10% kwa utapokea shilingi 13,500. Baada hapo utabinya ndio. Kwa request imekuwa submitted. Kwa unasubiri baada ya muda mfupi, then pesa itatumwa kwenye namba yangu ya simu ambayo natumia kujisajilia. Nadhani tumeelewana hapo. Okay, wacha na nieleze kipengele kimoja hapa. Okay, mfano umeshawekeza na unataka uangalie plan yako inaenda vipi. Utaenda hapo kwenye mapato. Hapa kwenye mapato, baada hapo utabinya my device. Okay, ukibinya my device utaona pesa ambayo imeingia toka ulipoanza kuwekeza. Unaona hapo kwa mpaka sasa na shilingi 1458.224. Okay, sasa hii unaweza hii pesa ambayo unakuwa inaingia haiendi moja kwa moja kwenye account balance. So kuipeleka kwenye account balance ili iweze kuongezeka kule. Tukiangalia hapa, tukirudi kwenye account balance hapa, tunaona kuna shilingi ngapi? Kuna shilingi 20,736 nadhani nimepata hapa, lakini pia mapato ya ambayo natengeneza kwa investment inaonekana hapa. So ili nipeleke ile amount kwenye mapato pale, kuja hapa kwenye account balance au salio la sasa, tabinya kwenye mapato hapa, taingia kwenye my device, then taenda kwenye kipengele cha pokea hapa, pokea. Okay, shapokea, then itarudi kwa muda mfupi kama inaonekana hapo, then amount hapa itaondoka. Kwa hapo utasubiri kama saa, kila saa unakuwa unalipwa. Mfano kama mimi kila saa nalipwa shilingi 69.44 kutokana na package ambayo nimechagua mimi. Kwa kutokana na package ambayo umewekeza ndio utakuwa amount inaongezeka kila saa hapo. Nadhani tumeelewana hapo. Okay. So tukija hapo kwenye account balance tunaona imeongezeka, ilikuwa shilingi 20,000, sasa hizi imekuja 22,194. Nadhani tumeelewana hapo. Okay, kitu kingine nielezee vizuri pia hizi package zipo vipi na unalipwa vipi. Unaona package hizi ndio package zote. Ya, hizi ndio package zote ambazo zipo kwenye platform hapa. Kiasi ambacho amana ni mtaji. Kwa hiyo kutokana na mpango VIP mpango wa kwanza mpaka mpango wa 8. Hizi amana ndio mtaji. Kipengele cha pili ni mapato ya saa, kwa kila saa unakuwa unapokea hii amount hapa. Lakini pia mapato kila siku, kila siku utakuwa unapokea hii amount, na hii plan ni ya siku 360. Kwa utapokea hizi amount kila siku kwa siku 360. Okay.
Ukiachana pia hapo mapato ya kila siku hivyo, lakini jumla ya mapato ambayo utayapata baada ya siku 360 inaonekana amount hapo. Kwa ukiwekeza 20,000 baada ya siku 360 utakuwa utapokea 600,000 jumla. Ukiweka shilingi 50,000 baada ya siku 360 utakuwa na 1,636,363. Lakini pia 100,000 utakuja kupokea 3,270,000. Ukipokea pia ukiwekeza pia 300,000 utakuja kupokea milioni 10 na hiyo amount inaonekana hapo. Kwa hiyo inazidi kuongezeka, the more unavyozidi kuwekeza kiasi kikubwa ndivyo unakuwa katika point ya kuweza kutengeneza pesa nyingi kwa siku, kwa kwanza kwa saa, kwa siku, pia kwa mzunguko mzima baada ya siku 360. Kwa hiyo imeweka mfumo kama wapo. Kwa jinsi ya kuweza kujiunga, chini ya hii video kuna link. Click hiyo link itakupatia maelekezo namna ya kuweza kujisajili, lakini pia kwa screen kuna namba inapita. Hakikisha unachukua namba then njoo WhatsApp unaweza kupatia maelekezo baadhi na uweze kuanza kutengeneza pesa mtandaoni. So simple kama hivyo. So wacha tuangalie message of transaction. Tusubiri message of transaction then mambo mengine yataendelea hapo. Okay, ukiangalia hapo kuna muamala, naona ushaingia tayari. Acha tuangalie hapo. Muamala unaonekana huu, acha tufungue. Hii hapa. Umethibitishwa mpokea shilingi 13,500 kutoka ya kwa nishalipwa tayari na mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Okay, kwa maisha yanaendelea kama hivyo. Hiyo ndo GWEC. Kwa kama unataka kuweza kutengeneza pesa mtandaoni, ndio sehemu ya kuweza kutengeneza pesa mtandaoni pia.
Okay, lakini namna kuweza kujisajili, click linki chini ya maelekezo ya hii video. Kuna linki na maelekezo yote, lakini namna ikiwa kuna shida yote, kuna namba napita kwa screen hapo, hakikisha unaichukua then njoo WhatsApp. Hata ukishaisajili hakikisha una check WhatsApp ili niweze kuadd pia kwenye magrupu ambayo yapo ambayo tutakuwa tunapata taarifa pia kwa WhatsApp pia Telegram. Hata nimepata hapo. Kwa all about GWEC inafanya kazi kwa mfumo kama unavyoona hapo hapo kwa screen. Unachagua package ambayo unataka uweze kuanza nayo, kama ni mpango wa kwanza au mpango wa 9, na malipo bwana yanaonekana hapo kwa siku, kwa saa na baada ya siku 360. Kwa lakini pia kiasi cha kuweza kutoa ni kuanzia shilingi 4,000. Nadhani tumeelewana hapo. Kitu kingine muhimu, okay, kitu kingine zingatia pia muda wa kuweza kutoa pesa. Muda wa kutoa pesa kuanzia saa 3 asubuhi mwisho saa 10 jioni. Kwa baada hapo huwezi kutoa pesa. Kwa kama unataka kuweza kutoa pesa, fanya process katika huo muda, na kwa siku ni withdraw moja. Unaona? Kwa kama ukitoa toa kweli, nadhani tumeelewana pia hapo. Na kiasi cha kuweza kutoa kuanzia shilingi 4,000. Hapo imekaa mfumo kama hapo. Kwa kuna vitu vingi ambavyo utazidi kupeana hapa. Nisaidie kuweza kusubscribe kwa channel kwa mtu wa kwanza kupata kila makala ambayo tunazidi kuupload hapa. Lakini kitu kingine msingi sana, una link, si ndio? Then ile linki usisajili tu account, kila account sajili tu account, hapana. Kama unataka kushare just upatie watu waweze kujisajili, usisajili account by yourself. Ambao yani usitengeneze account fake. Nadhani tumeelewana kwa kutumia link yako. Kwa hiyo itakusaidia sana ili uweze kutengeneza faida nyingi pia kwenye platform. Pia kwenye platform kualika watu sio lazima. Kwa nadhani unaweza uka depend sana kwenye kuinvest, au unaweza kaalika pia pesa na ukaalika watu pia na wakatengeneza pesa pia kwa 23% kwa kila levels. Nadhani kwa level 1, level 2 2% na level 3 1%. Kwa ni maamuzi yako. Ushaingia kwa hii platform, just invest na utengeneze pesa kutosha kila siku, au uwe una invest pia uwe una refer people pia kwa issue ya kutengeneza timu. Kwa hata kwa ile issue ya kuweza kutoa pesa. Sasa kwa issue ya kuweza kutoa pesa kuna vigezo hapa. Kigezo cha kwanza uwe umefikia shilingi 4,000 kwenye akaunti. Lakini kigezo cha pili, lazima uwe umenunua package angalau moja. Yaani inawezekana pengine umefikisha 4,000 kwa kualika watu. Ili uweze kutoa hiyo 4,000 lazima uwe angalau na wewe umechukua package moja. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa kama pengine umealika watu pengine upata shilingi 16,000, basi ingia kwenye package, tafuta package, invest, then usha invest, then unaweza kaanza kutoa pesa sasa hapo. Kwa hiyo ili kutoa pesa lazima uwe umenunua package angalau moja ambayo ipo kwenye, maana yake uwe umeinvest. Nadhani tumeelewana. Lakini kwa yule mtu ambaye invest sio lazima aweze kualika watu.